Hamjambo popote pale mlipo na karibu sana katika shughuli za Kiswahili. Kumbuka shughuli hizi ni za elimu ya watu wazima. Basi leo hii tutaweza kuangalia mada ya ngeli ambayo tuangalia ngeli ya uzi. Leo tutajifunza majina ambayo yanapatikana kwa ngeli ya uzi. Vilevile tutaweza kupata mifano katika sentensi au namna ya kutumia au matumizi ya ngeli ya uzi. Basi tutatambua ya kwamba ngeli ya uzi ni majina ambayo kiambishi ngeli chake katika umoja ni u na katika wingi ni zi. Ni majina ambayo kiambishi ngeli chake kwa umoja ni u, kwa umoja ni u, na kwa wingi, na katika wingi ni zi. Kwa hivyo leo tutazungumzia majina ambayo yana kiambishi ngeli u katika umoja na zi katika wingi. Basi ningeanza kwa kuuliza swali, ni majina yapi ambayo wewe unapatana nayo ama unatumia na yanapatikana katika ngeli ya u ikiwa kwa umoja na zi ikiwa kwa wingi? Basi tutaweza siku ya leo kupata mifano ya majina ambayo yanapatikana katika ngeli hii. Tutaweza kupata mifano ya majina ambayo yanapatikana katika ngeli ya uzi. Kumbuka majina haya tutayaweka ama tutayatafuta katika umoja na vile vile tupate katika wingi. Kwa hivyo upande huu tuna umoja, kisha upande huu tuna wingi, wingi wa majina haya. Na baada ya hapa tutapata mifano mingi ya majina ambayo yanapatikana katika ngeli hii ya uzi. Kwa hivyo kwanza tuna ukucha. Ukucha ule ambao unapatikana pale kwa vidole, kisha zikiwa nyingi tunasema kucha, kucha. Kwa hivyo tuna ukucha ukiwa moja, kucha kama ni nyingi. Kisha kuna mfano mwingine ukuta, ukuta. Ukuta moja, kuta nyingi. Mfano wa tatu tuna uzi, uzi na nyuzi. Uzi ukiwa moja, nyuzi zikiwa nyingi. Vile vile tuna wakati, wakati. Wakati ni jina ambalo linapatikana katika ngeli ya uzi. Basi wakati, kumbuka pia kuna umoja na wingi wa umoja ni wakati, katika hali ya wingi ni nyakati. Nyakati. Wakati na nyakati. Tano, tuna ubavu, ubavu na mbavu. Ubavu, mbavu. Vile vile tuna wimbo, wimbo na nyimbo, wimbo na nyimbo. Mfano mwingine tuna wembe, wembe na nyembe. Wembe na nyembe. Basi hizo ni baadhi ya mifano ambayo ina majina ambayo yanapatikana katika ngeli ya uzi. Basi baada ya hapa tutapata matumizi, namna ya kutumia ngeli hii katika sentensi. Basi tupate mifano katika sentensi. Basi sentensi hizi tutaweza kuziweka katika hali ya umoja na katika hali ya wingi ili tuweze kuelewa ngeli ya u zi imetokea wapi.
Ya kwanza, wembe ulimkata mtoto. Wembe ulimkata mtoto. Sentensi hiyo iko katika hali ya umoja. Basi tuna u, ulimkata mtoto. Kwa hivyo wembe katika hali ya wingi ni nyembe. Ulimkata, zi, ziliwakata. Ziliwakata. Ziliwakata watoto. Wembe ulimkata mtoto. Nyembe ziliwakata watoto. Kwa hivyo pale tuna u na zi. Mfano wa pili, alipoanguka ubavu wake ulivunjika. Alipoanguka ubavu wake ulivunjika. Kwa hivyo sentensi hii katika hali ya wingi itakuwa walipoanguka, walipoanguka, ubavu itakuwa mbavu. Walipoanguka mbavu wake utakuwa mbavu zao zilivunjika. Zilivunjika. Walipoanguka mbavu zao zilivunjika, na tunasema alipoanguka ubavu wake ulivunjika. Kwa hivyo pale tuna ulivunjika na zilivunjika. Mfano wa tatu, ukuta utajengwa. Ukuta utajengwa. Ukuta ni kuta. Kwa hivyo kuta zitajengwa. Kuta zitajengwa. Kwa hivyo tuna u utajengwa, zi itajengwa. Mfano wa nne, ufunguo ulipotea. Ufunguo ulipotea. Katika hali ya umoja. Katika hali ya wingi, kumbuka ufunguo ni funguo. Kwa hivyo itakuwa funguo zilipotea. Funguo zilipotea. Kwa hivyo tuna ufunguo ulipotea, funguo zilipotea. Mfano wangu wa mwisho nina sentensi kama vile unywele umemea. Unywele umemea. Katika hali ya wingi unywele ni nywele. Kwa hivyo tutasema nywele zimemea. Nywele zimemea. Kwa hivyo tuna umemea na zimemea. Unywele umemea, nywele zimemea. Basi nataraji kufikia pale utakuwa angalau umefaidika kwa matumizi yako ya lugha ambayo utaweza wakati ambapo unazungumza na wenzako na marafiki zako ama na wanao, utaweza kuzingatia matumizi ya ngeli ya uzi, na vilevile umeweza kujifunza majina ambayo yanapatikana kwenye ngeli ya uzi. Basi kama ilivyo desturi ya masomo, desturi ya masomo ni vyema kupata zoezi ama kupata jaribio ili mwalimu naye aweze kujua ni vipi mwanafunzi wangu aliweza kuelewa somo hili. Basi tutapata zoezi la leo. Zoezi la leo. Katika zoezi lako utatunga sentensi. Utatunga sentensi ukitumia majina haya ambayo yanapatikana kwa ngeli ya uzi. Kwanza tuna neno au jina waraka. Waraka. Kumbuka sentensi hiyo iwe katika hali ya umoja na iwe vile vile katika hali ya wingi ili uweze kuwa umejieleza vizuri namna ngeli ya uzi imetumika. Kisha pili tuna utambi.
Utambi, utaweza kutafuta, je, utambi nyingi tutasema nini? Kisha ya tatu tuna neno kama wavu. Wavu, tunga sentensi ukitumia wavu katika hali ya umoja na wavu katika hali ya wingi. Na nyingine tuna wakati. Wakati katika hali ya umoja na uweke katika hali ya wingi. Na mwisho tuna ufunguo. Ufunguo. Tunga sentensi ukitumia ufunguo katika hali ya umoja na ugeuze sentensi ile ile katika hali ya wingi ili uweze kuona ama kutambua namna umetumia ngeli ya uzi. Basi kufikia pale tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili. Nami natarajia ya kwamba umeweza kufahamu namna au jinsi ya kutumia majina ambayo yanapatikana katika ngeli ya uzi. Asanteni sana kunisikiliza kwa siku ya leo. Tupatane tena katika somo letu lijalo. Kwaherini.